E bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Tuko hapa maeneo ya Mbagala Zakhem, tunapiga stori na mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga. Mimi ni Mura 28. Twende hapa tupate maneno kidogo kwa mashabiki. Tunaanza naye ni shabiki wa Simba. E bwana, mambo vipi kaka?
Fresh tu.
Kwanza mmekimbia kupanda ndege moja, tuanzie hapa. Mmekimbia kupanda ndege moja, wenzenu walitangulia, nyinyi mkafuata. Kwa nini mmekimbia kupanda ndege moja?
Ubaya ubwela, yani ubaya umerudi tena. Ubaya umerudi tena ligi ya mabingwa, ndio maana hatuwezi kupanda ndege moja. Ubaya umerudi tena.
Kwa hiyo mmekwepa kuchekana.
Ubaya. Tumekwepa kuchekana, ubaya umerudi tena.
Hamuoni kwamba mmeingia hasara?
Potelea mbali, lakini sisi tunachotaka ushindi.
Sasa mtani anacheza tarehe 7, wewe unacheza tarehe 8. Unaonaje sasa mtani anaingia ingiaje tarehe 7 pale?
Kila mtu achange karata zake vizuri, ndo atapata matokeo mazuri, kwa sababu game zote ngumu. Game zote ngumu. Game ya Yanga, yule bwana ametoka kutoa draw na TP Mazembe. Sasa anakuja kucheza na Yanga alafu yuko nyumbani kwake. Vichochoro vyote anavijua. Hii game ndo unakuja ugumu hapo. Na Yanga naye tena timu zote zinakuja katika ugumu. Timu gope. Yanga naye katoka kupigwa nyumbani kwa Mkapa. Na vile vile naye anataka alama tatu. Amekosa hata moja mechi za ugenini. Ugumu wa mechi ndo unakuja hapo. Lakini mechi ya pili ya Simba ugumu unakuja, yule bwana ameshinda ugenini. Sasa anakuja nyumbani kwake. Na vile vile anataka alama tatu. Kwa hiyo mechi zote ngumu.
Simba, Yanga anaonekana hatari sana akiwa ugenini, akiwa nyumbani anaonekana wa kawaida kawaida. Hata msimu uliopita alikuwa hatari sana akiwa ugenini. Huoni swala hilo ambalo linaenda kuwapa ugumu MC Alger?
Inaweza ikawa hapa kutokana na wale jamaa watakavyojipanga, kwa sababu nayo imechangia nao wale mashabiki kutoingia uwanjani, ambao nao wanasababishaga vurugu ambazo nao zinawatoaga mchezoni Yanga za kupiga mafataki, na zile inaweza imewapunguza morali, maanake wale wana vurugu zile ambazo tuliona na US ile, wale MC wale US tuliona. Sasa wale watu wa vurugu hawatoingia, na hii imewabeba Yanga. Lakini sasa mechi ya ugenini inakuwaga ngumu kwa sababu yule mtu hata kama mbovu, yani Mwarabu hata kama mbovu au ligi ya kwake anashika nafasi ya 11, lakini bwana muendee kwa tahadhari. Mwarabu ligi ya kwake anashika nafasi ya 11, lakini huyu muendee kwa tahadhari, usiangalie hilo. Wewe jipange tu wewe mwenyewe.
Yanga wanaonekana walisuasua kuanzia mechi na Azam wakaja wamepotea, wakaja mechi na Tabora wakapotea, wakaja mechi na Al Hilali wakapotea. So Yanga wamekuja kuibukia mechi na Namungo, limepigwa pila la Kijerumani. Umeliona kwanza ile pila la Kijerumani?
Sasa hata kama lingepigwa pila la Urusi bado siwezi kuwahukumu Yanga kwamba wakenda kule wanaweza wakafungwa. Bado atakavyochanga vizuri mwalimu yule Mjerumani, basi ndivyo Yanga itavyopata ushindi na ina uwezo wa kupata ushindi kule. Lakini tusiangalie eti kwamba yule eti anashika nafasi moja Afrika. Wewe jipange tu kapambane naye, hamna kuangalia hivyo. Ingekuwa tunaangalia hivyo basi ubaya ubwela tusingewafunga Al Ahly, lakini hatuangalii hivyo na wala wasiangalie hivyo.
Unatamani kuliona pila la Ujerumani sasa?
Natamani kuliona pila la Ujerumani, lakini bado sijaihukumu Yanga kwa kufunga ile game moja hapa.
Ukiliona pila la Ujerumani likichanganya lile la Yanga alopigwa na Namungo, huoni kama wewe litakutesa sasa mnyama?
Miliki nitesa sawa, lakini katika tukizungumzia ligi ya mabingwa hapa nataka kwanza tutoboe wote wawili ili tuingize hawa watu wengine huko wanne. Kwa hiyo mimi likinitesa sawa, washanitesa mpaka hapa washanitesa wao mara 42, mimi mara 32, mara 10 wananidai. Lakini bado kuna deni hawa hilo robo finali ya shirikisho wao wameingia. Mimi wanadai sijaingia. Sasa kuna deni hapa nalo hili. Mimi nina deni hili kwao.
Kikosi chako inaonekana kipindi cha pili siku hizi kinakata moto. Hususani kocha wako amesikika akilalamika kwa baadhi ya maeneo, baadhi ya wachezaji wanamwangusha, wanachoka sana, akiwemo Deborah Fernandez anaonekana hawezi kumaliza dakika 90. Mwisho wake uwezo wake wa kucheza ni dakika 50 60. Unafikiri shida ipo kwa sehemu gani sasa, kwa kocha wa viungo au upande wake mwenyewe Deborah binafsi?
Sasa nikizungumza kama mimi, kama mshabiki mimi, nilikuwa naona kama idara ya mbele pale ndo bado tunajitafuta, kwa sababu ile timu kama wanajitafuta pale idara ya mbele hasa ya ushambuliaji, kwa sababu hata hii mechi hapa nayo ilikuwa ngumu kwetu, japokuwa tumepata ushindi bao 1-0, ilikuwa ngumu. Maanake mara nyingine mpira lazima useme ukweli. Mpira ule tuliocheza hapa kama ingekuwa kwa wale pengine wangetufunga. Kwa maana hiyo pale mbele kama wanajitafuta, alafu inategemea na mchezaji, siku nyingine anaamka vibaya, siku nyingine anaamka vizuri.
Kwa kumalizia sasa, unaambiaje mashabiki wenzio wa mpira, sio wa Simba, wa mpira?
Mashabiki wa mpira, kama Simba itajipanga vizuri kule, wale tunaweza tukawafunga au tukatoa draw kama itajipanga vizuri, kama tulivyojipanga na wale Tripoli.
Shukrani sana.
Asante.